Of devil.
Maana Ibilisi mwanzo alinitesa sana kabla ya kumpokea Kristo.
Because before Satan troubled me so much before I saved.
Alinitesa sana,
He troubled me so much.
akanionea sana,
Yeah, he troubled me so much. He blessed me, exploited me.
lakini baada ya kumjua lakini yes, lakini baada ya kumjua Kristo
But after I knew Christ,
nikatoka katika yale maonevu,
I get off that exploitation.
nikaanza kutembea katika nguvu za Mungu.
I started to walk in the power of God.
Nakumbuka siku moja ambapo nipo Ilala Boma nyumbani kwangu.
I remember one day I was at my house.
Hii ndio siku ambayo Mungu anathibitishia kwamba wewe tena umeshahamishwa,
That was the day that God proved me that I've been transferred to another.
haupo tena katika ulimwengu wa wale wasioamini.
Yeah, you are no longer in the world of unbelievers.
Ilikuwa ni mida saa 7 kama na dakika 45,
It was during 1 a.m.
ilikuwa ni usiku, wakati ambapo nimelala, na kama unavyojua hiyo mida ndio mida sasa ya kuanza kuprofesai katika ulimwengu wa kiroho, kutabiri katika ulimwengu wa kiroho.
It was night when I was sleeping. Yeah, and as you know that during those hours at the time which the spirit world is But I was surprised during that night.
Lakini nikashangaa usiku ule kiumbe kinalia
A certain creature was crying in my house.
ndani ya nyumba yangu, kinalia kama kimefinywa na mlango
Yeah, it was crying as if,
au kinalia kama kimepigwa na kitu kikubwa, kitu kizito.
yeah, it was crying as if it was beaten by a certain thing.
Lakini nikafungua macho, na bahati mbaya ni kiumbe ambacho sikipendi,
But I opened my eyes. Unfortunately, was the creature that I don't like at all.
nilikuwa sivipendi tu yani.
I don't like those creatures.
Nikashangaa usiku kuna kiumbe kinalia juu ya dari, kinalia nyeo nyeo nyeo.
I was surprised during night. There was a certain creature was crying. It was crying, meow, meow.
Nikaamka usiku kuangalia ni vitu gani hivi.
I just walked on in the night and just watched what was that.
Nilikuwa nimezima taa,
I was switching off the light.
nikaiwasha ile taa, nikaona kiumbe amefinywa juu ya dari.
I switched it on. I saw that creature was squeezed on a roof.
Na wakati huo ilikuwa ni somo ambalo mchungaji ametoka kuhubiri kama wiki 2 zilizopita.
And at that time, my pastor preached a certain sermon 2 weeks ago.
Alikuwa anaongelea kuhusiana kwamba katika ulimwengu wa roho kuna watu wanaweza kujibadilisha,
He preached that in the spirit realm, there are people who can change themselves into a certain creatures.
akitolea mfano wale nyoka wawili kule wakati ambapo Musa ameenda Misri,
Yeah, he gave an example from two snakes at Egypt.
wale nyoka ambao walikuwa kwa Farao
The snake who were at Pharaoh
na yale mapigo ambayo Mungu aliwapiga wana wa Farao.
and the 10 plagues that God beat Egypt.
Sasa baada ya kile kifinyo kumuona nyao amefinywa kule juu,
After seeing that that cat was squeezed,
nikaamka usiku nikaangalia, kumbe alikuwa Bwana ni mchawi kajibadilisha katika umbile la nyau.
I just woke up during night and I watched it. Oh, he was a witch who changed his form into a creature, a cat.
Nilichokifanya, nikafungua mlango,
What I did, I opened my door.
nikamwambia Bwana, hebu ondoka,
I just told him that, hey, just get up.
tutaonana asubuhi.
I shall see you in the morning.
Asubuhi nikashangaa mama mmoja asubuhi ananiamkia anasema, mchungaji za asubuhi.
In the morning, I was surprised. A certain woman, in the morning, he said, Pastor, good morning.
Na mwanzo alikuwa aniiti mchungaji,
And at first, she didn't call me a pastor.
kisha ndani yangu nikasikia ndio yeye.
And in my heart, I just said that it is her.
Nami nikasema sawa.
And I just say it's all right.
Sasa unapofanyika mtoto wa Mungu, kuna vitu ambavyo Mungu anawekeza ndani yako.
So when you become a child of God, there are things that God invests in you.
Hautakiwi kutembea kwa woga,
You are not supposed to work in fear.
unatakiwa utembee kwa ujasiri,
You must walk confidently.
unatakiwa utembee kwa uwezo, sio kwa kawaida.
You must walk in a not normal ability.
Maana si wewe tena,
Because it's no longer about you.
bali ni Kristo anaishi ndani yako.
It is Christ who is living inside you.
Hata kazini unapofanya kazi yako,
Even when you are at work, you are not doing it alone.
haufanyi peke yako, ni unafanya na Kristo ndani yako.
You are working with Christ inside.
Unapokuwa shuleni, haufanyi peke yako, unafanya na Mungu ndani yako.
When you are at school, you are not alone there. You are there with God inside you.
Na maandiko yanatusaidia, nasema tutakuwa na akili kuliko wakufunzi wetu.
And the Bible says that we are going to be clever than our lecturers.
Kwa hiyo unapokuwa katika kila sehemu,
So when you are at everywhere, it's no longer about, it's not you.
si wewe tena, Bali ni Kristo ndani yako,
But it's Christ inside you.
Bali ni Kristo ndani yako.
But it's Christ inside you.
Bali wote waliompokea
Who received Christ, they were privileged to become the children of God.
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, Na ndivyo tulivyo.
And that is who we are.
Hatubahatishi
We are not trying.
Wala tusemi kwa mashaka.
We are not saying this shaking.
Ndivyo ilivyokuwa.
This is what it is.
Na Yesu Kristo, wakati ambapo naenda kumalizia, ili amalize hatua ya sisi kutufanya kuwa watoto wa Mungu, ili amalize hatua ya kutufanya sisi kuwa watoto wa Mungu.
And Jesus Christ, as I'm going to wind up, please say, These are the steps of becoming the children of God.
Kuna hatua ambazo Yesu Kristo alienda kuzimalizia ili tupate ule umiliki wa kufanyika watoto wa Mungu.
There were Steps that Jesus went to finish so that we can receive that ability of becoming the children of God.
Mara mwanzo hii nafasi wazazi wetu wa kwanza waliuza,
Because at first, our first parent, they lost it.
Na Ibilisi akatutesa sana.
And Satan what? Persecuted us.
Lakini maandiko yanasema wazi,
But the Bible says clearly, Jesus Christ
Yesu Kristo anaelekea Golgotha,
is going to Golgotha.
Anaelekea msalabani.
He's going to the cross.
Maandiko yanasema pata mida saa 6 mpaka saa 9.
Bible says from 12 to 19 hours,
Yesu Kristo akiwa juu msalabani,
when Jesus was at the cross,
hapo ni baada ya kupigwa sana kwa mijeledi,
after he was beaten so much with,
hapo ni baada ya kudharauliwa sana,
it was after being disgraced so much.
Lakini maandiko yanasema ya kuhesabu kuwa mateso ni kitu,
Bible says Jesus didn't count those persecution to be a huge thing.
Akajinyenyekeza sana mpaka mauti ya msalaba.
He humbled himself Up to the death of the cross.
Sasa tunaona pale juu msalabani,
So now we see at the cross,
Yesu Kristo alikuwa amechoka sana,
Jesus got tired because the sin of all of the world was unto him.
kwa sababu madhambi ya dunia nzima ilikuwa juu yake, Na maandiko na Yesu Kristo alikuwa ni mtakatifu.
The Bible says that Jesus Christ was holy.
Ukiachana na yale maumivu ya msalaba na misumari,
When you take off those pain,
ukiachana nao yote,
when you take out that pain,
kuna maumivu ya roho ambayo Yesu Kristo alikuwa nayo.
There was a spiritual pain that Jesus had.
Kuna majeraha ya roho ambayo kuna majeraha ya roho ambayo Kristo alikuwa nayo pale msalabani.
And there was spiritual wounds, scars that Jesus had because of one He was holy, but Bible says he became a sin.
Kwa sababu moja tu, yeye alikuwa ni mtakatifu, lakini maandiko yanasema akafanyika dhambi, Akafanyika dhambi ili sisi kututoa katika dhambi.
He became a sinner So that he can take us out of the sin.
Kwa mtu ambaye ni mtakatifu
So to the one who is holy,
au kwa nguo ambayo ni safi,
after to a certain cloth which is clean, a certain white cloth, when you just throw out in the dust, when you raise it,
nguo nyeupe sana, ukishaitupa kwenye matope na kuinyanyua, inachukua gharama kubwa kuisafisha
it take a huge price to clean it
na kuirudisha katika hali yake ya kwanza
and to regain it into the first form And into its first goodness.
na katika ule ubora wa kwanza. Ndivyo Yesu Kristo alivyokuwa.
This is how to Jesus Christ.
Yeye alikuwa ni mfano wa nguo nyeupe,
He was an example of a white cloth,
lakini akaingiza ndani ya matope,
but he was
akaingiza ndani ya matope au ndani ya uchafu,
Yeah, he was put in the dust,
ikachafuka sana,
and it was dirty.
Na hiyo nguo ilipate kuwa safi,
And so that that cloth can become clean again.
Ikamchukua siku 3 kaburini.
Yeah, it costed 3 days in the tomb.
Ni kwa ajili yangu mimi na wewe.
It was because of me and you.
Kwa pale msalabani, dhambi nyingi zikamwendea Yesu,
So we see at the cross, so many sins went to Christ.
Mateso mengi akamwendea Yesu.
So many persecution went to Jesus.
Yesu akalia sana, Akasema, Baba yangu, mbona umeniacha?
Jesus cried a lot. He said, "Oh my Father, why you have left me?
Mbona umeniacha?
Why you have left me?"
Na Yesu aliona yale mateso hata kabla kwenda,
And Jesus saw that persecution before he went.
Wakati anaomba, Bwana, kikombe hiki kiniepuke,
Even there was a time that he said, "May this cup
si kwa ajili ya ile mijeledi ya misumari,
It was not because of those persecutions.
Bali kwa ajili ya uchafu wa dhambi
It was because of the sin
ambao alikuwa anaenda kupakwa yeye ambaye alikuwa ni mtakatifu.
that he was going to be put in them as he was holy.
Yapata mida saa 9 mchana,
During 3 p.m.,
giza linatanda Yerusalemu,
There was a darkness in Jerusalem.
Hata jua likaogopa kumwangalia mfalme wa mwanga anapokata roho.
Even the sun couldn't watch the king of the light getting died.
Maandiko yanasema jua likakimbia,
The Bible says the sun ran away.
kisha giza likatanda.
Then the darkness was all over the place.
Saa 9 kamili anakata roho.
At 3 p.m. he died.
Maandiko yanasema wafu wanafufuka kutoka katika makaburi yao,
The Bible says the dead are risen from the tombs
wanawasabahi ndugu zao.
and greeting their relatives.
Kisha Yesu anamtoa msalabani,
Then they are taking off Jesus from the cross.
wanampeleka katika kaburi.
They are bringing them to the tomb.
Na bahati nzuri Yesu anamwambia siku 3 nitafufuka.
And unfortunately, Jesus told them, after 3 days I will be risen.
Wakasema haiwezekani.
They saw that it is impossible.
Na aliwapa changamoto wakati yuko katika hekalu la Sulemani.
Yeah, and he gave them a certain challenge when they were in a Suleiman temple.
Akasema livunjeni, nitalijenga ndani ya siku 3.
Yeah, and he told them, break it and I will build it in 3 days.
Wakamshangaa sana.
And they amazed him.
Lakini maandiko yanasema akiwa kaburini,
But the Bible said when he was in the tomb, the first day, the second day, and Jesus said this before he died, there must be a seed get die, and then rise again.
siku ya kwanza, siku ya pili, na Yesu alisema neno hili kabla ya kufa, inatakiwa mbegu ife kwanza, kisha ichipuke. Inatakiwa mbegu ife kwanza, kisha ichipuke.
It's supposed a seed to die first, so that it can grow again.
Sasa lazima Yesu Kristo, maandiko yanasema sasa Yesu Kristo ni mfano wa mbegu ambayo imetupwa ardhini,
So Jesus Christ is an example of a seed which has been planted on the earth
ambayo inatakiwa ifufuke na ichipue ndani ya siku 3.
that must be risen and grow in 3 days.
Sasa maandiko yanasema Yesu akafufuka kutoka wafu,
So now the Bible says Jesus is risen from the dead, from the dead.
kutoka katika mauti. Ni kwa sababu moja tu, ya kukuzaa.
It's because of one reason, because of getting back.
Ye ni mbegu ambayo imetupwa chini, na ikishachipuka inakuwa sana, inakuwa sana, na baadaye inazaa, na baadaye inazaa, na yale mazao ni sisi ambao ni watoto wa Mungu.
This is the seed that has been thrown, and when it's grown, it's grown so much, it's grown so much, and then it's produced, and then it's produced, and those crops are us who we are the child of God.
Kupitia Yesu Kristo tumezaliwa tena.
Through Jesus Christ, we are born again.
Maana kwa Adamu,
Because through a human, because to Adam, sin entered in the world.
kwa Adamu dhambi iliingia duniani, na kupitia kwa mwanadamu mmoja
And through one human, who is Jesus,
na ambaye ni Yesu, dhambi imetolewa
the sin was taken off inside the human.
katika nafsi ya mwanadamu. Mpigie Yesu makofi.
You can clap your hands to Jesus.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa maana inasema bali watu waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
Hallelujah. So now the Bible says whoever received him the privilege to become the children of God.
na kuonyesha tu namna ambavyo tumezaliwa,
I just want to show you how we are born again.
si kwa uzao tena wa mwili,
It's not about this flesh,
bali ni kwa uzao wa roho.
but it's through the spirit.
Maana Adamu alikufa kifo cha kiroho
Because Adam died in a spiritual death before the flesh death.
kabla ya kifo cha kimwili. Alimwambia hakika utakapokula kufa na utakufa.
God told me, when you eat, you will surely die.
Lakini tunaona Adamu anaishi miaka 930.
But we are seeing Adam is living 930, 100 years.
Lakini kifo cha kwanza alikuwa ashakufa,
But the first death, he was already dead.
kifo cha kiroho, kutolewa katika uwepo wa Mungu, yaani Edeni.
The spiritual death. To be taken out of the presence of God, which means heading.
Sasa kupitia Yesu Kristo mimi na wewe tumezaliwa.
So through Jesus Christ, me and you, we are born again.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi na wewe tumezaliwa.
Me and you, we are born.
Mimi na wewe tumezaliwa.
Me and you, we are born.
Na hivyo natakiwa tutembee kwa ujasiri
And we must walk confidently at the street, everywhere, at school, at work, to in understanding that
mitaani, kila sehemu, shuleni, kazini, tukiwa na uelewa kwamba si tena uzao wa Adamu sisi,
it's not about, we are no longer Adam's squad.
bali ni uzao wa Yesu.
We are the children of God.
Kwa sisi si wana wa Adamu tena,
So we are no longer the sons of Adam.
bali sisi ni wana wa Yesu.
We are the sons of Jesus.
Hiyo ni ngumu kuelewa kama ukiwa kimwili,
It's hard to understand if you are in flesh.
inagonga na kurudi.
It comes and it goes.
Kwa uzao wa Adamu haupo tena kwetu sisi.
So the uzao is uzao.
Uzao wa Adamu sisi tena hatuko.
So the So the seed of Adam is no longer there.
Bali sisi ni uzao wa Yesu.
We are the seed of God.
Bali sisi ni watoto wa Yesu.
We are the children of God.
Bali sisi ni watoto wa Yesu.
We are the children of Jesus.
Hebu jipige kifua, sema mimi ni mtoto wa Yesu.
You can beat your Say, I am the child of God.
Sema mimi ni mtoto wa Yesu. Si mtoto wa baba fulani. Sema si mtoto wa baba fulani,
I am not the son of a certain father.
bali mtoto wa Yesu.
I am the child of Jesus.
Bali ni mtoto wa Yesu.
I am the child of Jesus.
Na hii ndio kweli ambayo Yesu anasema kwenye Yohana 8:32.
And this is the truth that Jesus said in the book of John 8 verse 32.
Anasema mtaifahamu kweli,
He said that you will know the truth, and that truth shall set you free.
nayo kweli itawaweka huru. Nayo kweli itawaweka huru.
And that truth shall set you free.
Jitambue Mkristo.
Understand yourself.
Nyakati za kutembea katika nguvu za Mungu.
It's a time to walk in the power of God.
Nyakati za kutembea katika utoto wa Mungu.
It's a time to walk in the sonship of God.
Kwa sababu wewe tena ni uzao wa Mungu.
Because you are the seed of God.
Si uzao tena wa Adamu.
You are no longer from the seed of Adam.
Unaweza kusimama mahali ulipo
You can just stand up on your feet where you are.
na ukamwambia Mungu akusaidie.
And you can just tell God that He may help you.
Hata kama akili yako inakuwa ni ngumu sana kuelewa
Even if your mind is so hard to understand this, get hard to understand this,
kwamba mimi si uzao tena wa Adamu,
that I'm no longer from the seed of Adam, and sin is no longer inside me.
na dhambi tena iko ndani yangu. Au unatakiwa tumuombe Mungu atupe nafasi ya kuelewa,
We are supposed to pray to give an opportunity to understand, to give this opportunity to understand that we are His child.
atupe nafasi ya kuelewa kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Unaweza kunyanyua kinywa chako kwa sauti yako.
You can just start praying.
Nyanyua kinywa chako kwa sauti yako.
You can just pray from your own mouth.
Nyanyua kinywa chako kwa sauti yako.
You can just pray from your own mouth.
Yesu, nalibariki jina lako.
Lord, I bless your name.
Asante kwa nafasi ya pekee.
Thank you for this wonderful opportunity.
Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa maarifa yako umetupatia jioni njema ya leo.
Holy Spirit, I thank you for this wisdom this evening.
Umetufundisha kwamba sisi ni watoto wa Mungu, si uzao tena wa Adamu.
You have taught us that we are the child of God. We are no longer the seed of Adam.
Dhambi haipo tena ndani yetu.
Sin is no longer inside us.
Katika jina lako Yesu Kristo, tusaidie Bwana Yesu, tutembee katika nguvu na mamlaka ambayo umetupatia.
In Jesus' name, help us, Jesus, to walk in power, in authority that you have given us.
Tutembee katika nguvu na mamlaka ambayo umetupatia.
Let us walk in power, in authority that you have given us.
Tunaenda kinyume na kila roho yote na kila akili zozote
We are standing against all evil spirits and all evil spirits that hinder us to understand, to understand that we are the child of God.
ambazo zinatuzuia kutufanya kuelewa kuwa sisi ni watoto wa Mungu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. In Jesus' name.
Bali Bwana, achilia maarifa yako
Lord, release your understanding and release your power on us so that we may understand, so that we may know that we are your seed, that we are your seed, that we are your seed.
na achilia nguvu zako juu yetu Bwana, tupate kuelewa na tupate kujua kwamba sisi ni uzao wako, kwamba sisi ni uzao wako, kwamba sisi ni uzao wako. Masofratia la koske vali ya mande shabrakatana la koske vila la moria nasoko pratina maati la koske vila nasupraia balia soto bradamoria kanto gradia koske vila pelano sefa ante breda sabra koske vila anto bele ya sofetila.
Oh, hallelujah.
Thank you Lord Jesus. Nakushukuru Bwana Yesu.
We thank you, Lord Jesus.
Pokea sifa na utukufu.
Receive all the glory and honor.
Heshima na utukufu ni wako.
The honor is yours.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.